Bwana akujibu siku ya dhiki. Jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Akupelekee msaada kutoka patakatifu pake. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. William Martin, karibu kwenye kipindi cha Yoshua Channel katika swala zima la imani na maisha juu ya kusudi lako kwa kile unachoamini kuhusu wewe binafsi, Mungu na wanadamu, katika kukufanikisha kimaisha na kiimani. Leo tunakwenda kujifunza juu ya somo fupi lenye muundo wa swali linalosema, kwa namna gani Mungu hutunza watu wake? Kujibu swali hili lazima ujiulize binafsi kwamba ikiwa Bwana Mungu ni Mungu wako binafsi, je, anakutunza vipi katika maisha yako ya kila siku? Ikumbuke kwamba Mungu si Mungu wa hasara, ni Mungu wa faida. Na kama Mungu ni Mungu wa faida na amekutunza hata hivi leo, jua hakika hajakutunza kwa hasara. Ipo faida mahali Bwana anaisubiria. Nataka tuangalie mifano michache mitatu kwa haraka juu ya Mungu hutunza vipi watu wake. Tuanze kwa kuangalia maana ya neno kutunza. Maana yake nini? Kutunza maana yake, namba moja, kuna kutunza kwa kuhifadhi, yani kukufadhili. Namba mbili, kuna kutunza kwa kulinda, yani kukupigania. Namba tatu, kuna kutunza kwa kukuboresha, yani kukuongeza thamani. Namba nne, kuna kutunza kwa kukusimamia, yani kukuongoza. Namba tano, kuna kutunza kwa kuimarisha, yani kukufundisha. Namba sita, kuna kutunza kwa kukuhudumia, yani kukuponya. Namba saba, kuna kutunza kwa kukuwezesha, yani kukuinua. Tuangalie mfano wa kwanza juu ya Mungu hutunza vipi watu wake. Ile Zaburi 107 mstari wa 20, Biblia inasema kwamba Bwana hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Kwa maana nyingine, mstari huu unasema Bwana Mungu hutunza watu wake kwa njia ya kulituma neno lake kusudi liwasaidie na kuwatoa kimaisha. Mfano wa pili, Mungu hutunza vipi watu wake? Matendo 13 mstari wa 36 na ile Rumi 8 mstari wa 28. Nitaanza na Rumi, unasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Ile Matendo 13:36 nasema, kwa maana Daudi akiisha kutumikia shauri la Mungu, yani kusudi la Mungu, katika kizazi chake alilala. Ikumbuke kwamba Mungu hatunzi watu, Mungu hutunza kusudi lake ndani ya watu wake. Ile Zaburi ya 37 mstari 25 inasema juu ya Daudi akishuhudia kile alichokiona katika maisha yake, kwamba anasema, nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamwona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Kwa hiyo Mungu hutunza watu wake kwa watu wake kutumikia kusudi lake, huwatunza watu wake ili kusudi lake litimizwe kwa wakati wake. Tuangalie mfano wa tatu na wa mwisho juu ya Mungu hutunza vipi watu wake. Matendo 17 mstari wa 24 mpaka wa 25 inasema, Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu, kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye anayewapa wote. Namba moja, uzima. Namba mbili, pumzi. Namba tatu, na vitu vyote. Maandiko yanasema utoaji ni utumishi, lakini yanakutaka utoe wazo ama uliondoe wazo la kwamba unapomtolea Mungu au unapomtumikia Mungu kwa njia ya utoaji kana kwamba yeye Mungu ni muhitaji, lakini ukweli ni kwamba sisi ndio wahitaji, na vipaumbele vitatu vya mahitaji yetu Mungu amevioainisha na kuvitaja, ambayo namba moja ni uzima. Neno uzima imesimama kama chakula cha uzima wa milele.
Na tunafahamu chakula cha uzima wa milele ni Yesu Kristo. Ile Yohana 6 mstari wa 27, Bwana Yesu anajaribu kuwaelezea kwamba yeye ni nani kwao katika maisha yao ya kila siku. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adam atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Namba 2 anasema pumzi. Neno pumzi imesimama kama Roho Mtakatifu. Kile kitabu cha Yohana mlango wa 20 mstari wa 22 inasema kuhusu Bwana Yesu alipolipa mshahara wa dhambi ambao ni mauti kwa damu yake na mauti yake, alipofufuka kutoka wafu na kukutana na wanafunzi wake, kitu cha kwanza alichokifanya sawa sana Bwana Mungu alichokifanya pale Eden ni kuwapulizia pumzi ya uhai wa Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema katika Yohana mstari wa 22 mlango wa 20, naye akiisha kusema hayo akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Ukiangalia Mwanzo 2:7, Mungu naye alifanya hivi hivi baada ya kuumba mtu. Akasema, maandiko yanasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Namba 3, Bwana anasema na vitu vyote. Maana yake nini? Mathayo 6:33 inasema, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Swali linakuja, hayo yote yapi? Kujibu swali hili tuangalie Methali 8:18 inasema, utajiri na heshima ziko kwangu. Huyu ni Mungu anaongea. Utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, naam, dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyoteule. Afu anasema namna ya kupata hivi vitu. Anasema, natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu, niwarithishe mali wale niwapendao.